Picha yetu inaanza ikituonyesha mwanajeshi aliyekuwa anatoka katika uwanja wa kivita, huko alikokuwa ameenda kupambana kwa muda mrefu. Sasa anarejea kurudi nyumbani, na huku ndani tunamwona mwanamke akiwa na tabasamu kubwa, akiwa amejiandaa kumpokea mume wake aliyekuwa ameenda vitani. Hakika alikuwa amefanya maandalizi ya kutosha pale ndani. Basi alipomchungulia mume wake, hakika alikuwa na furaha tele ndani ya moyo wake. Basi kamanda aliingia ndani kwa kujiamini kabisa. Huku ndani mwanamke alikuwa anafurahi kweli kweli, maana ni kwa muda mrefu mume wake ameenda vitani, na kusema ukweli alikuwa amemisi kweli kweli. Basi kamanda alipoingia ndani alishangaa kuona nguo za kike zikiwa zimezagazagaa sebleni. Hakika alipoona ile hali alishangaa sana. Basi nguo aliikanyaga bila kuiona. Huku mwanamke tabasamu lilianza kupungua mdogo mdogo. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Huku mwanaume alikuwa anaendelea kumwita Mel. Mwanamke alipoangalia vizuri yule aliyeingia ndani, aligundua kabisa sio mume wake. Kamanda aliendelea kuzunguka zunguka ndani. Basi mwanamke baada ya kugundua kwamba yule aliyeingia ndani sio mume wake, alitoka huko akiwa amejificha na flampena. Moja kwa moja akawa amempiga flampena la kichwa. E bana we. Kamanda moja kwa moja alihisi maluelue, moja kwa moja akaenda mpaka chini. E bana we. Alipigwa na kitu kizito za kichwa. Mwanamama akasema, wewe sio mume wangu wewe. You is not my husband. Kamanda alipokuwa amedondoka pale chini akiwa anasikilizia maumivu, aliinuka na kumwambia, mume wako amefariki huko vitani. Bana we. Kamanda alimwambia kwamba mume wake amefariki vitani huko. Allah. Mwanamama aliposikia zile habari alibaki akiwa ameganda. Kusema ukweli, alihisi kama vile moyo unataka kupasuka. Hakuamini, akamwambia, unasemaje? Kamanda hakutaka kusema mengi, akawa amefungua begi lake. Basi alitoa picha moja kwa moja, akawa anamhakikishia mwanadada kile alichokiongea kwamba ni cha ukweli. Kusema kweli, alipoiona ile picha, hakika aliumia sana ndani ya moyo wake. Kipenzi changu, my home, my heart, aliniaga kwamba anaenda vitani, atarudi siku moja. Sasa hajarudi, imerudi picha yake. Hakika aliumia sana. Kamanda aliitoa ile picha akawa amemkabidhi yule mwanamama kwa mikono miwili. Bana we. Hakika hakuna kitu kinachoumwa kama kupotelewa na mtu wako wa karibu unayempenda sana. Ndo hivyo duniani tunaishi na kuishia. Basi kusema ukweli, zile taarifa zilimchoma moyo, zilimwachia jeraha kubwa ndani ya moyo wake. Akachukua ile picha akawa ameikumbatia, akasema, kusema ukweli, siamini hiki kilichotokea. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Alilalamika sana. Kamanda akawa anampa moyo na kumpoza, akamwambia, hapana, hapana, usilaumu sana, lishatokea hilo, basi acha tugange yajayo. Basi kamanda akakifata kidole chake cha pete, akawa amechomoa pete yake aliyokuwa amevalishwa na mume wake.
Mwanadada akamuuliza, unafanya nini? Kitu gani hicho unachokifanya wewe? Kamanda akamwambia, subiri uone ninachokifanya. Hakika kamanda kuna kitu ambacho alikuwa anakimaanisha hapo. Akachukua pete aliyokuwa nayo mfukoni, akawa amemvisha ile pete. He bana we. Alichomoa picha ambayo alivishwa na mume wake, picha ya ndoa, akawa amemvisha picha yake. Akamwambia, toka sasa mimi ndo nitakayekuwa mume wako. Eti nini? Unasemaje? Najua sikuelewi unachokimaanisha wewe. Akasema, mume wako aliniambia kwamba endapo akifariki basi mimi nisije nikakuacha, niwe karibu na wewe na ikiwezekana nikuoe kabisa, uweze kuwa mke wangu. He bana we. Mwanadada ni kama vile aliongezewa uchungu.
Akasema, unasemaje wewe? Ni kitu gani unachokisema hiki? Haya, sawa tu, njoo.
Akamshika mkono kamanda.
Akasema, njoo basi. Unasema wewe ni mume wangu? Unasema toka sasa wewe ni mume wangu? Haya, njoo.
Mwanadada akamshika mkono kamanda, mkuku mkuku, moja kwa moja akampeleka mpaka chumbani.
Kuja huku. Umesema kwamba toka leo ndo wewe. Umesema kwamba toka leo wewe ndo utakuwa mume wangu. Basi kuja hapa. Kuja.
Eh bana we. Kwa sila mwanadada akampeleka moja kwa moja, akamvua lile koti la kijeda moja kwa moja akaliweka kule. Akasema, umesema wewe kwamba wewe ni mume wangu. Umesema kwamba toka sasa wewe ndo mume wangu. Basi fanya haya.
Umesema kwamba wewe toka sasa wewe ndo mume wangu.
Moja kwa moja akamsukumia kitandani.
Tumesema toka sasa wewe ndo mume wangu. Basi fanya kile alichokuwa nakifanya mume wangu. Naomba unifanyie kile alichokuwa nakifanya mume wangu. Hey, tumesema kwamba toka sasa wewe ndo utakuwa mume wangu.
Mwanaume akasema, nitafanyaje sasa bila kuelekezwa? Hujui kwamba mimi ni mtu mwingine na yule alikuwa ni mwingine. Mimi nimetekeleza tu yale aliyoniambia kwamba endapo akifariki mimi ndo niwe. Mwanamke akasema, hamna kitu, wewe huwezi kuwa kama yeye hata siku moja.
Toka hapa. Wewe umekuja kunienjoy tu hapa. Naomba utoke.
Mwanadada alikuwa na hasira kweli kweli. Akasema, siwezi kwenda mbali na wewe na nitahakikisha natimiliza yale aliyoniambia rafiki yangu. Eh bwana we. Binti machozi yalikuwa yanaendelea kumvujika ndani ya macho yake. Akasema, hakuna chochote utakachonifanyia na hakuna kitu ambacho utanisaidia. Wewe umekuja kunienjoy tu hapa na kuzidi kuniongezea uchungu. Akamsukuma moja kwa moja akamwambia, toka hapa na sitaki kuendelea kukuona katika macho yangu.
Wewe umekuja kuumiza moyo wangu tu.
Akafunga mlango. Alo. Hakika katika hii dunia hakuna maumivu makali kama kumpoteza yule ambaye unampenda. Mwanamama alilia sana kumpoteza yule ampendaye, kipenzi chake cha moyo, kichuna chake. Hakika hakuna kitu kibaya kama hicho duniani. Eh bana we, ndo hivyo sasa, utafanyaje? Hakika mwanadada maumivu aliyokuwa nayo yalikuwa hayasimuliki. Hakika mawazo katika kichwa chake yalikuwa ni mengi. Mawazo yalikuwa ni makubwa sana. Maumivu yaliuganda moyo wake.
Kaangalia cha kufanya kikakosa. Akanywa machupa ya waini yote akaisha. Hakika alikuwa anahisi maluweluwe. Alo, bado alikuwa anaendelea kujidozi, kujidunga mawaini. Ne barawe, mawazo yalikuwa ni mengi sana. Kamanda usiku kucha toka jana alivyofurumushwa hakwenda popote. Alikaa nje pale na begi lake. Hakika hakuweza kwenda popote. Binti alionekana akiwa anafungua mlango na mkononi mwake alikuwa ameshikilia mafurushi ya uchafu. Asubuhi asubuhi alikuwa anayapeleka saiti ili yale magari ya taka yaweze kuyapitia. Kamanda alipomuona aliinuka. I say. Binti alipomuona akasema huyu mtu kweli ana roho ngumu. Kamanda alikuwa hajakata tamaa, akamfuata.
Akamwambia, we bado uko hapa? Yaani we bado uko hapa?
Allah! Piga na kiroba cha uchafu na mengine yaliyobaki akamwagia kichwani.
Akamwambia, mimi sitaki kukuona hapa. Nimekuambia uondoke. Nikikuona nazidi kuongeza uchungu mimi. Kwa nini hutaki kuondoka wewe?
Alo. Kamanda hakutaka kwenda popote. Alitaka kutimiza ahadi ya mume wa huyu mwanamke alivyomwambia kule vitani kwamba nikifa rafiki yangu naomba unilindie mke wangu. Basi mwanamke alirudi ndani mkuku mkuku, akafunga mlango. Kamanda akauwai mlango akakuta tayari ushapigwa loki. Kagonga mlango kwa hasira, akamwambia fungua mlango wewe, fungua mlango. Hello. Binti alikuwa sikii wala haoni. I say, maumivu yalikuwa ni makali sana. Hii inaitwa pain of love, maumivu katika mapenzi. Basi kamanda, licha ya kufungiwa nje na kutoeleweka moja kwa moja kwa yule mwanamke, bado hakukata tamaa. Aliendelea kuangalia madirisha kama yanaweza kuwa na upenyo wa kupenya na kuingia ndani. Akamwambia, hata ukifanya hivyo mimi sitaweza kwenda mbali na wewe. Hakika siwezi kumsaliti rafiki yangu aliyeniambia kwamba nahitaji kuwa na wewe. Endapo akifariki nitakulinda na nitakuwa na wewe katika hii dunia. I will give you my word. Hey bara we. Kamanda alikaa pale nje, hakuwa na la kufanya. Anachotaka kutimiliza ni ombi la rafiki yake. Alimwambia, nikifariki usimwache mpenzi wangu aondoke atange tange, naomba umlinde na uwe naye. Basi ombi la rafiki yake ndilo alilokuwa analitekeleza huyu kamanda. Huyu kamanda. Malo. Kamanda alipokuwa pale nje aliwaza na kuwazua. Basi alisikia kama kule ndani kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kamanda alipokuwa pale nje alihisi kule ndani kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Machupa yalikuwa yanagongana. Basi moja kwa moja akawahi mkuku mkuku ili aweze kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani. Kufungua milango na madirisha yote yalikuwa yamefungwa. Hello. Ndani kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Basi alizunguka huku na kule kuangalia ni kitu gani ambacho ataweza kufanya. Hello. Alikimbia huku na huku ili aweze kupata upenyo wa kupenya na kuingia ndani ili aweze kuangalia ni kitu gani ambacho huyu mwanamke amefanya.
E bana we, ndani kuna damu zilikuwa zimezagazaga na machupa ambayo yalikuwa yamepasuka. Basi kamanda alipozunguka nyuma ya nyumba, alipozunguka nyuma ndipo alipoona dirisha moja likiwa limefunguliwa. E bana we, alipoangalia ndani alikuta yule binti akiwa ameanguka chini, alafu pembeni kuna damu moja kwa moja zilikuwa zinaendelea kutiririka. Kamanda aliluka kijera, kadaivu moja kwa moja kaingia mpaka ndani. E bana we, alienda kutoa msaada wa kwanza kwa huyo binti, alikuta amejikata kwenye mshipa wa damu. E bana we, alimbeba akampa huduma ya kwanza. Alo, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Basi kamanda baada ya kumpa huduma ya kwanza, moja kwa moja alimpeleka kunako bafu ili aweze kujimwagia maji, maana alikuwa amejioverdose kwa mapombe, alikuwa amekunywa pombe nyingi na zilikuwa zimemzidi kweli kweli. Maji yalimwagikia, akawa amepata ufahamu. E bana we, alipozinduka katika dimbwi la mawazo, alimkuta kamanda akiwa amekaa pembeni yake. Ama hakika hakuwa ameenda popote, ahadi yake alikuwa ameisimamia kweli kweli. Binti akamwambia, ni kitu gani unachokihitaji kutoka kwangu wewe? Mbona hivyo?
Kwa nini unazidi kuning'ang'ania? Hebu niambie ni kitu gani unachokitaka kutoka kwangu?
Kamanda akamwambia, hakika nakuhakikishia ya kwamba sitoweza kwenda mbali na wewe kabisa. Eh bana we. Kamanda bado alikuwa anaendelea kusimamia msimamo wake ya kwamba hataweza kwenda mbali na binti, atakaa na yeye milele kama askari mwenzake kamando alivyomwambia kwamba hakika naomba uwe na mke wangu, usije ukamwacha kamwe. Binti alipozinduka alimwambia, ni kitu gani unachokihitaji kutoka kwangu? Na hakika kamanda alimueleza barabara kitu kinachomfanya aendelee kukaa pale. E bana we, hakika binti hakufurahishwa na kile kitendo ambacho askari alikuwa anaendelea kukifanya, lakini kamanda hakusita kumnyoshea mkono. Alimnyoshea mkono akamwambia, hebu naomba unipe mkono wako, naomba unipe mkono wako Meli. E bana we, kabinti haka kalikuwa kanaitwa Meli, hakika kalikuwa ni kazuri kweli kweli. Kakamwambia, nikupe mkono wa nini? Nani amekwambia kwamba mimi nahitaji mkono wako? Mimi niko vizuri, I'm okay, haina haja ya kukupa mkono wangu mimi. Niko vizuri sana, wala usiwe na wasiwasi na mimi. I'm okay for everything, niko vizuri kwa kila kitu. Alo, kamanda aliurudisha mkono akakunja ngumi kwa kujikaza kwa namna kama hiyo. Eh bana we, hakika binti alikuwa hahitaji ushirikiano wowote na huyu kamanda. Kumbuka hii hapa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tayari tushaimaliza, na kama haujaiangalia nenda kaitizame. Mimi naiweka maneno ya Kiswazi, naitwa The King Voice kutoka ndani ya K-Voice Studio, na hii hapa ni K-Voice TV. Basi kamanda baada ya kusikiliza maneno ya yule binti, hakika hakutaka kumfosi. Alinyanyuka kutoka pale akawa ameelekea chumbani. Binti bado kichwa kilikuwa kinaendelea kumuuma kwa mawazo, alikuwa kwenye dimbwi la mawazo kwelikweli. E bana we, kijana komando alipotoka pale alielekea chumbani moja kwa moja, akazivua nguo za kijeshi, akabadilisha nguo za kijeshi, akaa anavaa nguo zingine. E bana we, alitupia shati moja kali kwa namna kama hii hapa, akawa anafunga vishikizo barabara kabisa. Basi kabinti kalipotoka kule bafuni moja kwa moja na kenyewe kalikuja chumbani. Kalipofika chumbani kalimkuta kamanda shavua mavazi ya kijeshi, Moja kwa moja ashaweka mavazi ya kiraia, ametoka chicha kwa namna kama hii hapo. Basi binti alipomwangalia, ama hakika alikuwa ameweka mununo wa nguvu, akamwambia,
Mbona unavaa nguo za mume wangu we? Hiyo shati ni ya Patrick ujue.
Hello. Kumbe ile shati ilikuwa ni ya mume wake aliyefia vitani ambaye anaitwa Patrick. Basi kamanda alivyosikia vile akamwambia, samahani, lakini mimi sina nguo zingine, kumbuka ndo nilikuwa natoka vitani, hivyo nimefikia hapa kwako, wala usiwaze, samahani lakini. Ne bana we, mapenzi kizunguzungu, mapenzi hayana tiba, mapenzi hayatibiki, kula silali na konda mwenzenu sili. Naitwa nani huyo? Saida Karoli Nkurukumba. Bana we. Basi binti alijisogeza moja kwa moja mpaka pale alipokuwa amekaa kamanda, akakaa karibu naye kwa namna kama hii hapa hii. Hakika binti alikuwa na huzuni, alienda moja kwa moja akamkumbatia, akawa anainusa ile shati aliyokuwa ameivaa kamanda. Kamanda alipoona kile kitendo alimuuliza, unafanya nini binti Meli? Ni kitu gani unachokifanya? Binti hakuweza kusema, alimkumbatia moja kwa moja, akavuta hisia kali. Ama hakika alikuwa anafikiri kwamba ni Patrick. Akamwambia,
Ni kiasi gani unachonipenda we? Mbona bado unang'ang'ania kuona mimi? Na kung'ang'ania kwako huko kunaonyesha kabisa unanipenda. Sasa nahitaji kujua ni kiasi gani unachonipenda. Mwanamume wangu Patrick alikuwa ananipenda sana, na wewe sasa nahitaji kujua ni kiasi gani unachonipenda.
Akamwambia, ama hakika nakupenda zaidi ya zaidi, yani nakupenda zaidi ya sana, ninakuahidi sitaenda mbali na wewe, nitakaa na wewe muda wote kama alivyokuwa anakuhendo Patrick, na mimi ndivyo nitakavyokuwa nakuhendo, hivyo usiwe na shida kabisa. Binti akamwambia, tafadhali niahidi kama hautoenda mbali na mimi. E bana we. Maneno aliyokuwa anayongea binti hakika yalimtoa machozi kamanda. Alo, mapenzi bana ni kitu kingine. Wote machozi yalikuwa yanawalenga, ama hakika yalikuwa yanatiririka. Akamwambia, angalia, moyo wangu ni moyo wenye majeraha na ni moyo uliopasuka kabisa. Nakupa jukumu la kuunga ili uweze kurudi na kuwa sawa. Niahidi kwamba hautoenda mbali na mimi. Niahidi kwamba utabaki na mimi na hutoenda mbali na mimi. Promise me, naomba uniahidi. Kamanda alimgeukia kwa mahaba na mapozi kwa design kama hii hapa, akamshika shavu moja kwa moja, akamvuta kumleta kwake, akampa ile bus, wanaita kisi eh? Hapana, wanaita nini? Kwa wale wazee wa mapenzi wa malavidavi, hebu niambieni hii inaitwaje bana? Mimi sijui, nimesahau. Bana we. Basi ndipo alipomsogeza karibu na mdomo wake, akampa ile kitu inaitwa nkuli ya nkumonye, zawadi ya mapenzi. Ama hakika kabinti kalionyesha kumuunga mkono na kalionyesha kumkubali kabisa, lakini moyoni mwake bado majonzi yalikuwa ni mengi sana. Alilia, alilia kweli kweli.
Mwanaume alikuwa anaangalia uzuri wa huyu binti, ama hakika alikuwa ni mzuri kweli kweli. Basi huyu kamanda ndiye aliyeteuliwa na yule kamanda mwenzake aliyefia vitani ili aweze kuja kumiliki hili jimbo. Si unajua tena mpenzi mtazamaji, yani ni kama vile yule kamanda Patrick aliyefia vitani ni kama vile alikiona kifo chake. Maana alipokaribia kukata roho alimwambia, nakuomba rafiki yangu, endapo nitakufa, nakuomba urudi nyumbani na ukae na mke wangu, na kuomba uniahidi kwamba utatekeleza hilo. Kwa uchungu huyu kamanda alimwahidi kwamba nitafanya kama unavyoniambia. Ama hakika hicho ndicho alichokuja kukifanya. Akamwambia, tafadhali naomba uniamini na naomba uamini haya ninayoyasema. Ama hakika nakwambia haya kutoka ndani ya moyo wangu. Sitakuacha, sitaenda mbali na wewe na sitafanya kitu ambacho kitakuja kukuumiza. Hayo ninakuahidi. Hello. Binti alikuwa nje akiwa ametulia, amerelax kabisa. Mwanaume alikuja na kijamba koti akamvisha, wakawa wamekaa wote. Binti anatusimulia ya kwamba alianza anamkataa, lakini mwisho wake alimkubali. Upendo alioonyesha huyu mwanaume ni lazima angekubalika tu. So unajua tena, so wale wa kufosi. Utasikia vijana unasema unanipenda hunipendi. Bana we. Ukisikiliza hizi singeli zilizokuja miaka hii, kuendwa kuko ndani yake. Basi mwanadada anatuambia kwamba upendo alioonyesha huyu kamanda kwa huyu mwanadada, ama hakika usingeweza kuuluka, lazima na wewe ungesalenda. Hivyo mwanadada alisalimu amri, akawa amemkubali huyu kamanda. Alianza kuingia moyoni taratibu, barabara kabisa. Na unavyoambiwa mpenzi mtazamaji, ni kwamba sisi wanaume siku zote tunaendeshwa na hisia, lakini wanawake ndio wenye upendo wa dhati kutoka moyoni. Na kupenda kwa mwanamke huwa kunakuja pole pole sana. Mwisho wa siku ndo anakuja kukusevu, kukuweka katika uvungu wa moyo. Na ndio maana mwanamke akishakuamini, alo, kukuacha inakuwa shida sana. Na ukimchiti au ukamfanyia mambo maovu, alo, hakika huumia sana, huumia kweli kweli, kwa sababu sisi tunapenda 50% tu, asilimia zinazobaki zingine ni za kutamani tu, lakini wenyewe wakipenda wanakuwa wamependa. Bana we. Basi binti alikuwa katika sehemu moja hivi yenye kupunga upepo akiwa anapata kajuisi. Kamanda alikuja na maua ambayo yanaitwa rose. Bana, nyinyi wenyewe mnajua yana maana gani haya maua bana. Sina haja ya kueleza sana. Basi kamanda alikuja akiwa ameshikilia yale maua ya lozi, akamkuta binti akiwa sehemu moja hivi ambayo ilikuwa ni ya kujilisha upepo. Tukiwa kule Mbezi tunasema ni Mbezi Beach. Bana, sio Mbezi Luis bana, kule kuna magari. Kule ni Mbezi Beach, upepo unapovuma. Kamanda akamletea maua ya lozi akasema, haya ni kwa ajili yako nimekuletea, ni zawadi yako hii. Binti alipoangalia yale maua, alimwangalia mara mbili mara mbili. Huyu ni jini nini? Alishangaa sana. Akamuuliza, ni nani aliyekuambia kwamba nayapenda haya maua? Bana we. Sikiliza swali aliyomuuliza. Alimuuliza kwamba hivi wewe ni nani aliyekuambia kwamba mimi nayapenda haya maua? Kamanda akamwambia, hata bila kusema, tabia zako na vitu unavyovipenda na vitu unavyovikataa vyote nishaambiwa. Hivyo nilikuwa najua kabisa kwamba Wewe unayapenda haya maua na ndiyo maana nimekuletea. That is for you. Hii ni kwa ajili yako. Bwana we. Ama hakika huyu kamanda kazi aliyoachiwa anaiweza kabisa. Binti aliangalia mara mbili mara mbili haya maua, huku akiwa anamkumbusha mbali kabisa. Ama hakika haya maua yalimkumbusha mbali katika penzi lililopita. Bwana we, hayo ndiyo maisha mpenzi mtazamaji, na hii ndiyo dunia bana. Wahenga wanasema katika hii dunia tunaishi na kuishia. Hivyo unapopata bahati ya kufurahi, furahi tu bila kusita, kwa sababu ya kesho anayoyajua ni Mungu peke yake. Hivyo tenda wema kadiri unavyoweza ili uweze kuvuna kile ulichokipanda. Huwezi ukapanda tunda ukavuna mahindi. Mahindi ni mahindi na matunda ni matunda. Aliyanusa yale maua ya Rose aloletewa na huyu kamanda, akatoa tabasamu kubwa. Basi binti anasema kwamba ama hakika tunateseka kwa sababu tunachagua sehemu isiyokuwa sahihi, lakini unapochagua sehemu iliyo sahihi, mateso hutayaona ndani yake, mateso hautayaona ndani yake. Akasema kusema ukweli, huyu ameingia ndani ya moyo wangu kwa kasi. Upendo anaoonyesha ni upendo unaostahili kuonyeshwa na yule mtu unayempenda na anayekupenda, mkapendana kwa dhati. Mapenzi ya kweli sio pesa. Mapenzi ya kweli sio nyumba kama wengine wanavyodhani. Mapenzi ya kweli yanatoka ndani ya moyo. Kamanda tunamuona akiwa amevalia magwanda yake, huku akiwa anagonga mlango binti alipokuwa amejilaza kitandani, huku akiwa anaendelea kutafakari. Basi mwanadada alinyanyuka pale kitandani alipokuwa amelala, akajiandaa moja kwa moja kwenda kufungua mlango ili aweze kusikiliza mume wake kipenzi ni kitu gani alichokuwa anahitaji kumwambia. Kamanda alionekana akiwa anaingia ndani pale chumbani akiwa ameshikilia kikombe cha chai na maua na ndazi pembeni. Binti alishtuka sana kumwona kamanda akiwa katika hali ile. Akamwambia, mpenzi wangu, sasa ni muda wa kukuambia bye. Nahitaji nikuage sasa, nirudi katika majukumu yangu ya kijeshi. Hello. Yale maneno binti yalimshtua.
Akasema, mambo gani hayo sasa? Unaniogopesha mimi? Nilikuwa katika furaha tele ndani ya moyo wangu, bado tena unataka kuniletea manjegeka.
Alitoka kitandani akamfuata kamanda,
akamwambia, hebu weka haya maua pembeni kwanza, unajua sijakuelewa ni kitu gani unachokimaanisha wewe?
Hello. Binti hajafurahishwa na hayo mambo. Moja kwa moja akaenda mpaka mlangoni, akamkinga, kaziba njia.
Sasa umesemaje? Unajua sijakuelewa ulichokuwa unajua sijakuelewa ulichokuwa unakimaanisha wewe.
Akamwambia, mpenzi wangu, nahitaji kuondoka sasa, na najua jinsi unavyojisikia ndani ya moyo wako, lakini haina budi, nahitaji kwenda kutekeleza majukumu yangu ya kazi.
Hello. Akasema hapana, haiwezekani bwana. Hivi mimi nina mkosi gani? Nimempoteza Patrick. Sasa unataka nikupoteze na wewe pia? Hapana mpenzi wangu, usifanye hivyo. Usiondoke bana. Baki na mimi. Stay with me. Don't go my love. I love you so much. Don't go anyway. Usiende popote mpenzi wangu, nakupenda ujue.
Hello. Kamanda aliyasikiliza yale maneno ya binti yaliyokuwa anayasema, Hakika yalikuwa yote ni yana maana, lakini sasa atafanyaje? Kwa sababu ni majukumu ya kazi, nashapigiwa simu moja tu kwamba aende katika uwanja wa kivita. Atafanyaje sasa? Kamanda alimshika mkono na mikono yake akaileta pamoja, akamwambia, amini haya nayoyasema mpenzi wangu, na kuahidi ninaenda na nitarudi na sitapotea kabisa, na kuomba uondoe shaka ndani ya moyo wako.
Akamwambia, lakini aliyeng'atwa na nyoka hata akiona jani huwa anashtuka. Hivyo hakikisha hayo unayoyasema ni ya kweli, mume wangu.
Na kuahidi haya ni ya kweli, na Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, haitakuwa vile inavyosemekana. Safari sio kifo, na alienda vitani hajaenda kufa, na kifo kinakuja kama ajali siku zote katika maisha ya mwanadamu. Hivyo tumwombe Mungu na tuweke imani, naenda nitarudi mpenzi wangu, amini nitarudi mke wangu, Mama Chanja, I will coming back to you, na kuahidi nitarudi kwako. Hello. Kamanda alimwambia maneno yaliyomtoa machozi. Atafanya nini sasa? Ile ni kazi yake, na muda wa mapumziko ushaisha. Sasa anahitaji arudi vitani, arudi katika uwanja wa kivita. Atafanyaje? Ni lazima atekeleze amri. Amri moja tu ni kufanya. Akamwambia, amini ninachokwambia mpenzi wangu, sitotaka kukuona ukiwa unalia na sitotaka kukuona ukiwa umehuzunika hata siku moja. Futa machozi na uamini haya ninayokuambia kwamba I will back to you. Naenda lakini nitarudi kwako. Hello.
Binti akasema, lakini hata Patrick aliniambia hivyo hivyo, aliniaga kwamba anaenda na atarudi, lakini mwisho wa siku alirudi picha yake mpenzi wangu. Hivyo maumivu yangu ni makubwa ndani ya moyo wangu, nishang'atwa na nyoka. Kwa hiyo nikiona jani huwa naogopa. Hayo unayoyasema na yadhibitike na yawe ya kweli, na kuombea mume wangu uende na urudi.
Bara we. No. Ukiwa na mwanamke mnayependana na akawa anakuambia maneno kama haya ya kutia moyo, kukuombea mema. Alo. Siku hizi vijana wanapendekeza mapesa, pesa mbele, mapenzi pembeni. Lakini mapenzi ya kweli bana yana nafasi yake bwana. Kuna mwanadada alishawahi kusema kwamba eti mapenzi ya kweli hauwezi kulipa kodi, mapenzi ya kweli hauwezi kununua gari, mapenzi ya kweli hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo pesa mbele, mapenzi baadaye. Na mimi nilimjibu kwamba wewe hujapatwa na majanga na haujapata mtu anayekupenda kweli. Hakika mbele ya mapenzi ya kweli pesa inasubiri. Na kuambia ukweli. True love, mapenzi ya kweli yana utamu wake bana. Ukiwa na mtu anayekupenda na wewe ukampenda kwa dhati, hakika yote mtayaona ya kawaida. Hello. Basi walikubaliana pale, kamanda akawa amempa nkuli ya nkumunye moja kwa moja, wakaagana pale. Bana we. Alikiba aliimba mapenzi ya lan dunia, mapenzi ya lan dunia. Asiyejua mapenzi ya kweli ndo atayaponda, lakini muulize yule ambaye alishawahi kupendwa kweli. Aligawa nyumba, akatoa mali na pesa zote akampatia yule aliyekuwa anampenda. Basi kamanda alipomaliza kumwaga mpenzi wake, moja kwa moja Alitamburuka kurudi tena katika uwanja wa kivita kwenda kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Ama hakika wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Hata kama una mtoto mzuri kama huyu hapa, utamuacha ndani na kwenda kutafuta mtoto. Naye alimsindikiza kwa macho, alikuwa anamwangalia dirishani huku akiwa anaishia. Basi na picha yetu nzuri kabisa hii hapa ya Commando in Love inaishia hapa. Mimi niliweka maneno ya Kisoza katika picha yetu nzuri kabisa hii hapa, naitwa The King Voice, moja kwa moja na unguruma kutoka ndani ya K-Voice Studio, na hii hapa inayokurusha matangazo moja kwa moja katika skrini yako ni K-Voice TV, na kuomba subscribe uweke na alama ya kengele ili kila nitakachukua na kiweka katika chaneli hii uwe wa kwanza kukipata. Tukutane katika video nyingine, Mungu akipenda. Chao.